Taste the difference.
Moving on, residents of Nairobi's Baba Dogo Estate in Ruaraka constituency took to the streets to protest pollution caused by emission of effluents into the environment by industries that don't this estate.
They claim industrial waste is being released into Nairobi River through open sewers and ditches closer to schools and their houses.
They accused the National Environment Management Authority, NEMA, of not taking action.
Watoto wetu wameumia hapa kwa muda mrefu kwa sababu ya kampani ya Ken Africa. Huwa imeweka sewer line pamoja na hizi sewer line za maploti za Riverside, haiwezi enda, imejaa na maperemende zao zinaingia kwa hiyo ziwa, saa zile inapita, watoto wanaokota wakikula. Mimi kama Mluya siwezi fuga kuku, kuku ikikula hizo vitu ziko kwa hiyo maji huwa zinakufa. Na kuna watoto, hata baadhi ya watoto kwa hii ploti karibu tumesimama wako na skin disease kwa sababu ya hiyo maji hiyo inatuletea. Tushaongea, tukienda kwa wakubwa wanatudanganya, na wakienda pale adhani wanapatiwa michuzi na wanatuacha sisi wakazi tunaumia. Hata vijana juzi wameenda na wakatishiwa. Kuna shule pale mbele, hiyo shule hata mwalimu ametishiwa ili asitoke kwa demonstration ile tulikuwa tumepanga siku ya leo. Kuna shule nyuma yangu Kaza Emmanuel, hiyo shule wazazi wametoa watoto hapo kwa sababu ya hii sewer line. Hiyo shule imebaki bure. Huyo mama ni mjane, hayuko vile anaweza kujisaidia kwa sababu shule imefungwa, na hapo ndiye alikuwa anapata matumishi yake jinsi anatumika kwa nyumba.
Tulichukua the position ya kwanza venye ili happen, tukaenda kwa NEMA. Ilikuwa tarehe 4 mwezi wa 9. Tuliallocatiwa inspector anaitwa Njoki Mukiri, tukampigia simu but hakukuwa any feedback.